Les militaires ne sont pas formés pour aimer. Les militaires sont formés pour travailler. Point trait. Ces jeunes gens que vous voyez là-bas, sacrifiés, qui viennent des familles pauvres.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni B1 na mimi ni yule yule Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town DJP. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko mkoani Ituri wameweza kuvumbua mahali ambako Alliance Fleuve Congo na M23 na RDF walikuwa wanaweka silaha nyingi pembeni tu ya kambi ya badéplacés de guerre ya wakimbizi ambao wamekimbia vita huko maeneo ya Nyamusasi, na silaha hizo zinasadikika kwamba zilikuwa zinahifadhiwa pale na kikundi ambacho kinaitwa Zaire ambacho pia kinaungana na Alliance Fleuve Congo na M23 pamoja na Rwanda RDF. Na utafahamu tu kwamba Alliance Fleuve Congo ni mkusanyo wa makundi mbalimbali ya silaha kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sud Kivu kuko Twirwaneho, Makanika na Android, wale watusi wale. Na kule Nord Kivu kuko wengine. Ituri pia kuko wengine, ndio kina Zaire na wengine. Na Manyema pia kuko wengine. Sasa majeshi ya FARDC baada ya kuweza kuwakamata kwanza vijana ambao walikuwa wanasajiliwa na viongozi wa Alliance Fleuve Congo ili waanzishe vita pale. Tunaona M23 tayari wako na ule mpango wa kuchukua mikoa minne: Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri pamoja na Manyema. Unaona sasa kila sehemu wako na watu wao ambao washawaandaa. Kwa hiyo hao wakiingia huku, hao wanaingia huku, hao wanaingia huku, wana créer confusion mu armée, wana créer confusion mu gouvernement. Donc serikali inashindwa kujua kwamba tuanzie wapi, twende Nord Kivu, twende Sud Kivu, twende Ituri ama twende Manyema. Sawa? So unakuta wanakuwa wako confused, washindwe kuchapa kazi vizuri. Ndio hicho ambacho M23 wako wanafanya sasa, na hilo ndio ambalo tutakwenda kulidiscuss sasa hivi, maana tuko na data za kutosha. Ni wewe tu kutuliza koo yako sehemu moja, kamata na glasi ya maji weka pembeni, kisha anza kunywa huku na mimi nikiwa niko na kunywa kwangu na kuletea habari za moto kutoka DRC. Na pia usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Inaendelea kabisa. Nitoe big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Pia nitoe big up sana kwa bwana nani ndugu yetu ambaye yuko South Africa, ndugu yetu Ramakei kutoka Afrique du Sud. Big up sana kwa kuendelea kuchangia kwa Operation Saidia Mzalendo, ni jambo la maana sana. So bado tuko tunaendelea. Kwa hiyo wasiliana na B1 TV kutumia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako. Naona ilikuwa naandika namba kwa screen kama niko na tuko tunaboa screen. Ni bora tu tuache hiyo hiyo hapo. Tumia hizo namba kisha utawasiliana na sisi, tutakupa maelekezo nini kifanyike na tunaanza lini. Lakini bado tuko tunaendelea tuna collect money. Kwanza tuanze kwa hii hapa. Gavana wa Ituri anasikitika sana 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 na anafedheheka sana kuona kwamba watoto wa Ituri wao ndio wako wanataka kuiharibu Ituri. Watoto wa Ituri wao ndio wako wanasapoti wasi wa Zaire, wasi wa Codeco, wasi wa AFDLR, wasi wa Alliance Fleuve Congo. Watoto wa Ituri hao wao ndio wako wanataka wafanye waweze kutoa etat de siege juu waweze kupata nafasi ya kuendeleza kufanya uhalifu wao. Juu kipindi hiki cha etat de siege ni kama mambo yamewabana hivi, hawana ile possibility ya kusema kwamba wanaweza kujitanua, cause FARDC iko na execute ma ordre asubuhi, mchana, usiku, jioni, muda wote FARDC iko active. Sasa ile inawafanya wao washindwe cooperate vizuri, ndio maana wako wanapiganisha sana Luteni General Luboya Nkashama Johnny, commandant force wa FARDC mu province na gouverneur militaire wa province ya Ituri waweze kumuondoa pale, kwa sababu iko macho na iko nasaidia sana sana mkoa wa Ituri. Ni wachache ambao hawaoni na wale wenye roho, sorry, na wale wenye roho mbaya na wale wenye kutaka kwamba Ituri ianguke, ingie vita ambavyo havitaisha. Mwanzo kulikuwa kuna vita vya Wahema na Walendu, sawa, na vile vita viko entretenu na ba politique, ushelewa, biko entretenu na ba politique, abapendi bishe cause biko na gagner quelque chose kupitia ile vita. Tutakuja kuongelea vita ya Bahema na Balendu wakati mmoja, tutaifafanua vizuri ili tuweze kujua Walendu ni wanani, Wahema ni wanani, wanani walikuja, wanani walitangulia, wanani walifanya hivi, ili tupate picha tujue au juste Ituri iko mwalire gani. Kwa nini tuko tunazungumzia masuala ya Ituri? Sisi kama vile chombo cha habari cha upelelezi Baraka1 TV tunakuletea habari za mikoa ambayo iko ndani ya vita ya mara kwa mara, kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanastahili kuwa wanaambiwa na wao wanajifunza kutokana na makosa ambayo wako wanapitia, na ndio maana wa politiki wako wanapiganisha sana etat de siege itoke, kwa sababu etat de siege inawazuia wao kuweza kufanya madudu yao ambayo wako wanafanya. Sasa baada ya kuweza kuwakamata wale wahalifu wa M23 ambao ndani mwao kuna vijana wadogo wadogo, na wale wote ni wahalifu wa kivita, ni wahalifu wa kivita. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa ama mahakama ya ICC inatakiwa ifanye haraka, maana ilisema itakuja Congo, ifanye haraka ije yankete juu ya haya mambo, ili wale wa auteur wa hii ma recrutement ya ba jeune enfant, ya ba jeune gens kuingia mu groupe armé ya Alliance Fleuve Congo na M23 pamoja na makundi kama vile Codeco na Zaire waweze kuwekwa chini ya ulinzi kama kina Thomas Lubanga, kama kina Fantome yule nani, yule Mnyarwanda ambaye alikuwa kipindi kile, namsahau jina hapa, nikikumbuka nitasema, mpaka sasa hivi yuko The Hague kule, kama alivyokuwa kina Jean Pierre Bemba alivyokuwa condamné miaka ya kutosha. Na ndio ile pia wanatakiwa waje wafanye kwa hawa ambao wako wana recruter ba petit kuingia mu groupe armé ya Alliance Fleuve Congo, na surtout Corneille Nangaa. Sasa Ituri imeweza kuenregistrer ka mbalimbali za recrutement za kuwasajili vijana kuingia mu Alliance Fleuve Congo, na lengo sio kwamba waje nani, waje Nord Kivu, hapana. Wale watakianzisha pale pale. Unaona? Wale wanaanzisha pale pale. Na hivi hapa hii mapigano ya siku 8, 9, 10 hivi ya Lubero, ya kusini mwa Lubero, ilikuwa ni juu wapate njia yenye wataweza wakikamata tu pale. Deja direction wapi? Ituri. Heureusement majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo pale wako ngangari, wameweza kuwazuia kiasi kwamba wameshindwa kutoka pale. Unaona, maana hii ilikuwa ni njia ya wao kupanda mpaka kwenda Ituri. Sasa kule Ituri wako wanaanza kukamatwa, kila mipango yao ambayo wako wanafanya inaangukia kwenye nyavu za FARDC na polisi pamoja na wazalendo. Kila wakipanga mipango yao wanakamatwa. Na hawa vijana ambao huko na waona hapo ni vijana ambao wako recruité na watoto wa Ituri. Watoto wa Ituri wao ndo wako wanasaidia kwenda na recruter aba bapeti kubaingiza mu M23. Na miongoni mwao ni wanasiasa. Utakumbuka kuliwahi kuwa vita ya maneno kati ya Irachane, ya mbunge wa taifa Irachane pamoja na gouverneur Luboya Nkashama Johnny. Luboya Nkashama Johnny akimtaja kwamba Irachane yuko na soutenir groupe armée ya Zaire, na sio yeye tu, yuko na wengine wakina Irachane. Wao ndio wako wanapatia Zaire mabunduki, wako wanawapatia nini, wanawapatia fedha kwa ajili ya kuweza kujiimarisha. Venons voir. Tandis que Zaire sio wazalendo. Zaire walikataa kujumuika na RAD. Unaona? Donc wale ni wali wa M23, ni wa ali wa Alliance Fleuve Congo kukotea wapi ya Ituri. Sasa kwa vijana ambao walikamatwa Gouverneur militaire anasikitika sana. Nimeona ni vyema niweze kurudisha tena hii, maana hii nishawahi kuitangaza, lakini ni kama vile tuko tunarudi nyuma, tuko wepesi sana kusahau, hatuko tunakumbuka, bora tu tunakumbushana mara kwa mara. Gouverneur militaire mpaka roho inamtoka machozi, anasikitika kuona jinsi vijana wadogo kama hawa wako wanaingizwa magrupe ya arme, waende wafanye nini wajiste? Hii ni crime contre l'humanité, ni crime contre droit de l'homme. Bapitisa vile haba mwende mbatie muma groupe arme, baende bapigane ngambo ya M23, si batakufa bure tu, batakufa bure na mwisho siku ni familia zao ndio zitahangaika. Donc gouverneur yuko anaongea mpaka unasikia machair de poule zinatembea. Kwanza avant ya kwenda, hebu tumsikilize kwanza gavana wa Ituri akizungumzia juu ya hawa watoto, kisha tutakuja sasa kuzungumza kuhusiana na hizi bunduki ambazo zimekamatwa pembeni ya kambi ya wakimbizi ya Nyamusasi. Na inasemekana kwamba hizi bunduki ni za hawa jamaa waasi wa Zaire ambao wako entete na M23 Alliance Fleuve Congo na Rwanda RDF. Maana tunavyojua kwamba wao siku zote ndio wanakuwaga wanawasaidia hawa ili waweze kusonga mbele. Tukimalizana tu na gouverneur militaire Bwana Luboya Nkashama Johnny, lieutenant general Luboya Nkashama Johnny, jinsi machozi yako yanamtoka ndani ya roho, anaongea kwa hisia mpaka unasema kweli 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 haya mambo hayakufaa yawe hivi. Kisha ndo tuje sasa tuzungumzie hili swala la hizi bunduki. Ona bunduki ambazo zimekamatwa. Angalia, mapika M ziko ndani. Silaha mpya ziko ndani. Angalia. Tumsikize kwanza Bwana Luboya Nkashama Johnny.
Vous voyez que quand nous parlons, ce n'est pas en l'air. Il y a ceux-là qui pensent qu'on déteste les uns ou qu'on déteste les autres. Non. Il y a ceux-là qui pensent qu'en venant ici, il faut aimer tel ou ne pas aimer tel. Non. Les militaires ne sont pas formés pour aimer. Les militaires sont formés pour travailler. Point trait. Alors ceux qui interprètent mal sans état d'âme, c'est de ça qu'il s'agit. C'est-à-dire un militaire, quand il dit il travaille, c'est sans état d'âme. Ces jeunes gens que vous voyez là-bas, sacrifiés, qui viennent des familles pauvres, déplacées, des victimes, mais on veut les victimiser une deuxième fois. On est allé les recruter parce qu'ils sont vulnérables. On est allé les recruter parce qu'ils sont vulnérables. Et aussi, parce que quand on va les recruter, il y a certains qui vont parler pour défendre cette entreprise. Ce sont des déplacés. Ça, c'est un acte criminel. C'est un crime contre l'humanité. Et nous demandons à la CPI, parce que non seulement notre justice, mais aussi ceux qui ont fui là-bas, nous demandons que la CPI s'occupe d'eux, parce qu'ils vont dans les sites des déplacés, chez les vulnérables. On veut prendre une partie de notre pays, de notre patrimoine commun, et on utilise des pauvres gens. Aujourd'hui, ils vont aller en prison. Qui va leur procurer à manger? Qui va s'occuper d'eux? Et les autres vont continuer, comme l'a si bien dit le commissaire, le général Seguin, Les autres vont continuer dans leur entreprise criminelle. Parce qu'ils veulent plus. Ils veulent être des grands en utilisant des petits vulnérables. Je demande à toutes les communautés de ne pas accepter cela. Parce que dans quelques jours, si vous ne le dénoncez pas, il y aura des morts. Et ces morts, ça ne sera pas seulement dans une seule communauté. Ça sera dans toutes les communautés. Peuple iturien, je fais appel à vous. L'heure est grave. Qu'on ne vous trompe pas. L'heure est grave. Et la preuve, c'est ça. Dénoncer ces bandits, ces criminels qui veulent, n'est-ce pas, détruire ce que nous avons construit ensemble. Nonobstant ceux-là qui sont en train de défendre. Dénoncer cela. Nous n'avons pas tout fait, mais nous avons cheminé ensemble. Nous avons fait ce que nous pouvions faire. Peut-être d'autres viendront faire mieux, mais ne détruisons pas ce que nous avons déjà fait. Parce qu'on veut satisfaire à ceux-là qui ne vivent que de sang des pauvres gens. Voilà ce que c'est un message d'interpellation. Parce que ceux qui sont loin, quand nous parlons, il y a ceux-là qui ont même ce courage de défendre. Mais voilà, Dieu est grand. Dieu est grand. Parce qu'à la fin, c'est toujours l'État qui gagne. Ils ont été repris et les voilà, tout malheureux.
Excellence, Monsieur le gouverneur de province, la situation sécuritaire est marquée par un fait saillant. Il s'agit de 18 jeunes gens que nous vous présentons maintenant. Les personnes que vous voyez ont été recrutées dans la plaine de Savo. Savo se trouve dans le territoire de Djugu, dans la chefferie Bahema Badjere, dans un centre de déplacés. Ils ont été recrutés par un certain monsieur non autrement identifié du nom de Ngabo pour rejoindre l'AFC bar M23. En date du 5, ces personnes soutenues par les recruteurs ont traversé la frontière par Mahagi, Alego et Païda et ont été interceptés déjà au niveau de la frontière Ouganda-Rwanda, où ils devaient traverser, rejoindre le Nord Kivu et aller au niveau des Chanzu où il y a un centre d'entraînement. Les services amis de l'Ouganda, après les avoir interceptés, nous les ont retournés. Et depuis qu'ils sont retournés le 15 novembre, sont pris en charge par les services. Nous les présentons aujourd'hui et immédiatement nous les mettons à la disposition de la justice militaire. Il faut signaler que dans ces recrutements, l'âge n'est pas observé. Nous avons même des mineurs d'âge qui devaient aller étudier, mais qu'on embarque dans l'aventure.
Nous ne pouvons pas les montrer ici pour des raisons de sensibilité. Ils ont été recrutés par M. Ngabou, je disais, qui est membre influent du groupe Zaïre. Donc c'est Zaïre qui est allié au M23 et à l'AFC. Voilà l'entreprise criminelle pour toujours déstabiliser l'Ituri, déstabiliser la République démocratique du Congo.
Naam. Nafikiri mmemsikia gavana akitokwa akilengwa na machozi kwa ajili ya kujaribu kuwaonea huruma, lakini ndio hivyo amekwisha kuingia mikononi mwa majeshi hapa hivi. Kazi ni moja tu. Kazi ni moja tu. Vijana wataenda kunyea debe. Kuna watu wako wanasema kwamba Rajab, mbona huko una support sana FARDC, una support Wazalendo, hatujui nini. Kuna ndugu zetu wako US wengi, kuna wengine mpaka wanafikia hatua ya kwanza kutukana, wanatukana. Jamani, sisi ni chombo cha habari na tuko na haki ya kuzungumza mambo ng'ambo zote mbili. Sawa, kama waasi wa M23 wanafanya vizuri, tunasema waasi wa M23 wamefanya vizuri, na kama wamefanya vibaya, tunasema waasi wa M23 wamefanya vibaya. Huwezi niambia kwamba M23 iue watu, iue raia, inyanyase raia, afu nije nikwambie hapa kwamba M23 wako vizuri. Hapana. Hata FARDC kinyanyasa raia, sitasema kwamba FARDC imefanya vizuri, lazima nitasema kwamba FARDC wamenyanyasa raia, wazalendo wameiba, FARDC wameiba, wamefanya hivi. Ni jambo la kawaida kwa chombo cha habari kusimama, lakini pia usisahau kwamba uzalendo mbele. Hilo pia mtie mwakili, uzalendo mbele. Sababu niko huru, nafanya kazi zangu nchini kwangu na nchi yangu ndio hii. Kwa hiyo lazima nisimame kwanza kwa kuweza kutetea taifa langu mbele. Masuala mengine yote ya kuwa éthique, déontologie ya journalisme, nini vitu gani, ça mettez ça à côté. Ce qui compte d'abord pour le moment, ni patriotisme. On regarde, tu es où, tu fais quoi? Pour faire avancer ma vitu ya nchi bien mbele, et voilà. So baada ya kuweza kuachana na hilo, na tunaingia sasa kwa hizi silaha. Muungano wa Alliance Fleuve Congo na M23 pamoja na RDF wanawatumia sana wanamgambo wa Zaire ili kujaribu kuchukua mkoa wa Ituri na mji wa Bunia na miji mingine yote ambayo inapatikana huko mkoani Kivu, mkoani Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Silaha nzito nzito za kivita zimekamatwa zikiwa zimefukiwa ardhini pembezoni mwa kituo cha wakimbizi cha Nyamusasi. Unaelewa hiyo? Si kama hiyo hapo imekuelewesha, umeingia. Kwa hiyo M23 kama nilivyosema mwanzo, wanawatumia Zaire. Zaire ni groupe ya armée. Na ni groupe ya armée yenye iko en collaboration na M23 Alliance Fleuve Congo na Bwana Paul Kagame RDF. Ili wakati mambo yanachacha huku chini na wao kule wanachachisha kule juu, wanaingia moja kwa moja na kuchukua Bunia, makao makuu ya Ituri na miji mingine ya Butembo na kuendelea. Ushaelewa? Hiyo ndio objective. Sasa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefanya kupitia commander chief, commander in charge, the governor Luteni Generali Luboya Nkashama Johnny, wameweza kubaini ili swala na kwenda kuzingira pale na ona kilichopatikana ndani. Sasa ona mambo yaliyotoka ndani, ni ajabu, ni hatari. Kwa hiyo watu wanaomba kuwa makini sana. Msio mnaona vitu vinakuja tu hivi hivi, watu wanapitisha mizigo afu mnakaa kimya. Muwe mna dénoncer ili kuweza kusaidia pays. Il faut dénoncer des choses zinazo ziko des choses étranges. Unaona? Dénoncer ça. So mnachacha tu, mnakaa mnaona mtu anakuja na mizigo.
Anaibeba tena anarudi mizigo mingine, haujui mko nini. Ambia polisi bwana, naona hapa kuna mtu anapita na mizigo mara tatu hii, alipanda anashuka, anapanda anashuka, sielewi ndani mko nini. Na iko na deposit fasi fulani hivi kwenye kuna kaporipori. Unaona? Hii ni kwa ajili ya security yako, yetu na security ya mwingine yetu. So twende tutizame, tusikilize hiki ambacho kimefanyika hapa, na baada ya hapo nafikiri ndio tutakuwa tunaachana, tutakuja kukutana pia wakati mwingine. Lakini usisahau kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kokote ambako uko unatizama Baraka 1 TV, ukiwa uko Canada, ukiwa uko Australia, United States of America, uko Europe mzima, pia uko Czech Republic kwa bwana Asimwe Baguma Samuel, ukiwa uko South Africa kwa bwana Rama K, ukiwa uko Congo Democratic Republic, mikoa yote ya Congo, pia ukiwa uko East Africa, nazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, na sehemu zingine. Everybody mnakaribishwa na tuendelee wote kwa pamoja kwa habari hizi za moto za mchana huu. Ili Baraka 1 TV na your boy the one and all in town DJP. Wakati mwingine, chao chao.
De guerre ont été découvertes par les forces armées de la République démocratique du Congo, non loin du site des déplacés de Nyamusasi.
Flèche eza te kotoyi.
Yango eyeti awa. Ozomona mo colonel. Eyeti awa, libulu wana eyeti awa.
Baarme eza awa ebele.
Nyonso ezali
Seke libulu esukeli awa.
awa. Nalobaki
Eza na biloko ebele.
eza manduki nde
Malembe.
Manduki eza ebele, tobimisa nde moko moko.
nayebisi bino boye te.
Bofongola nano. Bofongola nano mabele.
Bakende bien. Te kobenda boye te, fale bafungola ngo na monene. Mapembe wana ya ngai, yo ozwi ya ngai te. Bon, eza ya komanda, okotindela yango kezo yango.
Eza ebele, eza kilo, tokolamusa yango te.
Papa, ezali kilo, il faut bolongwa nde mabele.
Cédric.
Mabele esi esili.
Cédric.
Te, zela soko bazoloba tolongola nyonso.
Tala sikoyo molai nango boye.
Kuna mabele eza makasi.
Mema nano wana.
Tomene boye.
Yaka, tombola.
Toya nango boye.
Okende botiaka tofilme nyonso, totanda yango sikoyo.
Voilà le sol ici à Sable
On laisse ici.
on vient de déterrer les armes du rebelle du M23.
Après baguerre 1, 2, 3.
Qui est maintenant le pays menacé. Voici les armes. Voici les armes déterrées.
Yo oza na PKM, botala direction ennemi boye. Yo yokaka te.
Sikoyo bato baye ti awa mpo na nini?
Inga. Afande na déployer bato. Oyo bato nanga moto nanga ta moko aza.
Oyo ya PK wana PKM.
Na il faut contrôler bango.
Telefone nde.
Il faut contrôler bango. Awa yo mosala na nde eza nde défense na biso.
Bimisa box wana. Voilà, na box ya
Voilà, ce sont des armes
PKM.
qui ont
Wana box ya PKM wana balobi oyo eza kaka ba réfugié, bazokosa bakonzi, oyo eza kaka ba réfugié te,
enterrées ici et découvertes par les forces armées de la République démocratique du Congo. Il ne s'agit pas d'un camp pour les réfugiés.
eza kaka ba M23 na ba autodéfense, ba allié ya ba M23.
Ça prouve à suffisant que le M23
Tanda ba box ya kotanda, tanda yango kotanda papa.
menace la province. Mais grâce aux forces armées, ces engins de mort ont été découverts.
Esalema bien.
Oyo eza PKM nyonso.
Oyo eza PKM moko te.
PKM
Nde ba munition.
Moko nde tokosunga ye.
Sunga, sunga kufungola.
Zela, zela, zela.
Telemisa saki boye.
Zela tobanda.
Telemisa. Saki telema nde boye. Obimisa kaka.
Bandani babombi ba arme oyo bakei mpona koorganiser.
Zela tobimisa moko moko. Zela, zela.
Balisaka sasa kale kale.
Longwa longwa.
Eza kale.
Babenda moko moko. Ok, misa moko moko.
Quelques na nini na masasi
Asola na nini? Tika yango saki eza bien.
cache d'arme na bango.
Na manduki mosusu ekozala babana na kati, faut osala yango bien.
Arme, bobimisa arme moko moko, ozobimisa, osala mesure de sécurité, otie pembeni, mesure de sécurité otie pembeni. Monsieur, tika moto aza liboso asala mosala wana. Fongola sûreté, sala mesure de sécurité.
Eza na eloko.
Kano likolo. Ok, tia pembeni ndenge wana. Ok, tia pembeni ndenge wana, kanga.
Mpe basokoli yango bien.
Sikoyo tokomi na étape ya ba arme AK-47, arme ba
Nani mon capitaine? Mon capitaine, longwa nano. Tosala mosala ezala propre. Di peme longwa na.
Mokonzi, longola béret na yo.
Longwa nano. Nana aza na arme nanga. Zwa nini, zwa saki opeme.
wana béret noir na bango
Tanda. Alors, papa, boye te. Zwa arme otourne yango boye.
Tourne yango bo.
tourne
Allez, zwa oyo, tanda yango nyonso wana. Tanda.
Kangaka ba sûreté nango.
Apesa nga nango na simbisa ye mwasi okita kuna. Osimbisi moto sans que oyeba yango.
wana ba trois
Tia. Papa, tia kaka wa, tiaka pembeni. Telemisa yango. Butu ezokota. Papa, nalobi eza moko moko eza likolo ya mosusu te. Yo ozoyoka te.
Yola muka wana Zela na fungola.
Tinda yango boye.
Tourne cross PKM cross PKM.
Sawa boy. Toutes ces découvertes qui prouvent à suffisance l'appui du M23 et leurs alliés AFC des Corneille Nangaa à la milice Zaïre sont faites sur instruction du commandant des opérations et gouverneur militaire de l'Ituri, lieutenant général Luboya Nkashama Johnny, qui ne jure que par la pacification totale du littoral du lac Albert de manière particulière et de l'Ituri de manière générale.